Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko, Mheshimiwa Waziri wa Madini, Waheshimiwa mawaziri mliopo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam ndugu yetu Abubakar Kunenge, Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam Dada Katekamba, Waheshimiwa wakuu wa mikoa wengine mliopo, Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Profesa Shukrani Manya, Naibu Waziri Madini na manaibu waziri mliomuunga mkono mliopo hapa, waheshimiwa wabunge mkiongozwa na mwenyekiti wa kamati ya nishati na madini, wasemaji wetu guest speakers Mark Bristol, naona pia kuna Profesa Lumumba hapa na ningependa niwepo nimsikilize, lakini ratiba zitanizuia. Mimi mshabiki wako na kufuatilia kwenye na nasikia unapoipigia debe Magufulization of Africa. Katibu Mkuu Wizara ya Madini Profesa Msanjila na makatibu wakuu mliopo, pamoja na msemaji mkuu wa serikali, waheshimiwa mabalozi mnaowakilisha nchi zenu, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa wakuu wa wilaya mliopo hapa, wenyeviti wa bodi za taasisi zinazoshughulika na sekta ya madini, watendaji wakuu wa taasisi za serikali na binafsi, nimeona bankers wako hapa na watu mbalimbali, viongozi wetu wa dini, viongozi wa FEMATA, TAMIDA na Chamber of Mines, washiriki wa kongamano, ndugu waandishi wa habari, ndugu waalikwa, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Ndugu washiriki, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, niungane na waliotangulia kusema kwa kutujalia kuweko hapa leo, kutushushia rehema zake na tukaweza kufanya mkutano huu vizuri. Ndugu zangu, kama mnavyofahamu kwamba wiki iliyopita taifa tumepoteza CV mbili nzito sana. Tumepata misiba miwili mikubwa ya kuondokewa na nguzo muhimu katika uongozi wa kisiasa na uongozi wa utumishi wa umma. Wa kwanza ni mzee wetu na kiongozi wetu Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad, makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, aliyetangulia mbele ya haki Jumatano tarehe 17 Februari mwaka huu. Na msiba wa pili ni wa katibu mkuu kiongozi wetu Mhandisi Balozi John Kijazi. Naomba wote tusimame kwa dakika tuwakumbuke, kila mtu kwa dini yake, tuwaombee malazi mema peponi. Mwenyezi Mungu azilaze roho zao mahali pema peponi. Amen. Naomba tukae. Ndugu zangu washiriki, natambua kwamba matakwa ya nyoyo zetu sote hapa ni kwamba kwa umuhimu wa mkutano huu tungependa kuwa pamoja na Mheshimiwa Rais wetu aje atufungulie mkutano huu. Lakini kwa sababu dunia inazunguka na haisimami, vivyo hivyo shughuli zetu wanadamu zinabadilika kila dunia inapozunguka na matukio yanatokea kila dunia inapozunguka. Hivyo basi, kutokana na matukio na mabadiliko ya majukumu na shughuli za Mheshimiwa Rais, amenitaka, ameniagiza nimwakilishe kama msaidizi wake wa karibu. Lakini nataka niwahakikishie kwamba nitakayoyasema ndio ambayo rais angekuweko hapa angeyasema. Lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuniamini nimwakilishe katika mkutano muhimu na mkubwa kama huu. Niwaambie tu kwamba hii ni mara yangu ya pili kuweko hapa. Nilikuwa naye Mheshimiwa Rais katika mkutano wa kwanza Februari mwaka jana, lakini pia alinipa jukumu la kufunga mkutano ule. Na niwaambie kwamba siku ile nilisoma mambo mengi yatokanayo na sekta ya madini. Kwa kidogo na uelewa ndani ya sekta hii. Sasa pamoja na kwamba hayuko nanyi hapa, lakini amenituma niwape salamu zake. Anasema nashukuru sana kwa mwaliko ambao mmeupatia. Bahati mbaya majukumu yamezidi, hakuweza kuja, lakini anautakia mkutano wenu mafanikio mema na anawaomba muendelee kubuni na kuboresha mbinu na mikakati mbalimbali itakayohakikisha kuwa sekta hii inaleta matokeo chanya kwenu na kwa taifa. Anaahidi kuwa yupo tayari kupokea mapendekezo yatakayotokana na kongamano hili na kuona jinsi tutakavyoweza kuyafanyia kazi serikalini. Na kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais amekuwa karibu sana na sekta ya madini, amekuwa bega kwa bega kwenye kufanya maboresho na mapitio mbalimbali ya sheria kama vile sheria ya marekebisho ya sheria ya madini sura 123 yaliyofanyika mwaka 2017 ambayo yameboresha mazingira ya uwekezaji na ufanyaji biashara katika sekta ya madini, pamoja na kuhakikisha kuwa sekta hii inafaidisha wanaoifanyia kazi, wawe wawekezaji, yani wachimbaji wakubwa, wachimbaji wadogo na wale wanaoshughulika na kuuza na kununua madini. Kubwa zaidi ni kuongezeka kwa pato la taifa. Kwa wengi pamoja na mimi tunakubaliana kuwa Mheshimiwa Magufuli ni baba wa madini, kwa sababu kupitia kwake nchi imeweza kufaidika na rasilimali zetu ambazo awali zilitoroshwa na kuipotezea serikali mapato na kuiacha nchi pamoja na wananchi kwenye dimbwi kubwa la umaskini. Na nadhani Profesa Lumumba anakuja kuzungumzia hayo. Nitumie fursa hii pia kumpongeza Waziri Biteko, uongozi na wafanyakazi wote wa Wizara ya Madini na taasisi zake na wote waliosaidiana nao katika kuandaa na kufanikisha kufanyika kwa kongamano hili la kimataifa la madini la uwekezaji la mwaka 2021. Hakika kongamano hili ni muhimu sana, linakutanisha serikali na wachimbaji na wadau wengine wa sekta ya madini. Kongamano hili vile vile ni jukwaa la kujulisha ulimwengu kuhusu fursa za uwekezaji tulizonazo katika sekta ya madini, kuanzia utafutaji, uchimbaji, uchenjuaji na biashara ya madini yenyewe. Nimeelezwa kuwa mtakuwa hapa kwa siku 3 mfululizo. Lakini niseme kwamba kongamano hili linafanywa katika kipindi ambacho dunia inakabiliwa na janga la ugonjwa wa korona. Ni wakati mgumu sana kwa mataifa mbalimbali, hususan kwenye suala zima la uchumi, uzalishaji na ufanyaji biashara. Ila ndani ya nchi yetu tumeendelea kumwomba Mwenyezi Mungu atukinge na atuhifadhi na athari kubwa za janga hili, huku tukiendelea na jitihada za kuwataka wananchi kuchukua tahadhari zote kama tunavyoshauriwa na wataalamu wetu wa afya. Kutokana na janga hili la korona, nimepewa taarifa kuwa baadhi ya washiriki wa kongamano kutoka nchi mbalimbali duniani, na hapa nimesikia ni nchi 24, watashiriki kongamano hili kupitia njia ya video. Nitumie nafasi hii kuwakaribisha kwenye kongamano hili wageni wote mliotoka nje ya Tanzania, walio kwenye mtandao na wale ambao tuko nao hapa ukumbini. Karibuni sana Tanzania. Ndugu zangu, huu ni mwanzo mzuri wa kuwaleta karibu na serikali ili tufanye kazi kwa pamoja. Mheshimiwa Waziri, nina imani Juhudi hizi zitazaa matunda na kuongeza mchango wa sekta ya madini katika uchumi wa taifa. Washiriki wetu wote, msisite kutumia fursa hii kuchangia mawazo na uzoefu wenu katika sekta hii. Naamini kwa namna moja au nyingine, michango yenu itasaidia kuboresha uendeshaji wa sekta hii kwa manufaa yetu sote. Kwa namna ya kipekee, napenda kuwapongeza wadau wote waliojitokeza kushiriki maonyesho ya madini yanayoambatana na kongamano hili. Naamini ushirikiano wenu utasaidia kutathmini na kuboresha maendeleo ya sekta ya madini na kutanua wigo wa fursa za uwekezaji nchini. Nataka niseme kabla sikuingia ndani, nilitembelea maonyesho na nimeona jinsi wanaoongeza thamani vito na madini yetu walivyoendelea. Wako kwenye safari, lakini wako pazuri, na ni matumaini yangu kwamba watakuwa zaidi ya pale walipo. Ndugu zangu washiriki, Serikali ya Tanzania chini ya uongozi wa Rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli, tunawakaribisha nyote mje kuwekeza na muendelee kuwekeza kwenye sekta ya madini. Bado sehemu nyingi za nchi yetu zina hazina kubwa ya madini ambayo hata hayajaguswa. Kupitia serikali tunaweza kujenga ubia wa pamoja na wawekezaji, tukaweza kuchimba na kufanya biashara ya madini. Mifano mizuri iko wazi kama alivyosema Mark Bristol hapa kwamba serikali ya Tanzania tumeingia ubia na Barrick na sasa tuna kampuni kubwa moja ya Twiga ambayo tunafanya kazi pamoja. Lakini pia hivi karibuni serikali imeingia ubia na LZ Nickel kupitia kampuni ya pamoja ya Tembo Nickel Corporation. Nafahamu pia kwamba kampuni nyingine mbili kubwa ziko kwenye hatua ya kukamilisha kuundwa kwa uendeshaji migodi ya dhahabu na ile ya rare earth elements. Kwa hiyo tutakuwa na kampuni kama nne hivi zenye ubia. Tunawakaribisha wengine wakubwa zaidi waje tuingie nao ubia, tufanye nao kazi pamoja. Tanzania kama nilivyosema ina madini mengi sana, tuna hazina kubwa sana. Ndugu zangu, kutokana na janga la corona pamoja na kufanya vizuri kwa namna moja au nyingine, sekta ya madini pia inapitia changamoto ya kusuasua kwenye uzalishaji pamoja na mfumo wa soko la dunia. Hata hivyo, Tanzania imeendelea kuwa miongoni mwa nchi tano wazalishaji wakubwa wa dhahabu barani Afrika. Sekta ya madini ndiyo iliongoza kama alivyosema waziri kwa ukuaji mwaka jana kwa asilimia 17.7. Sekta ya madini ndiyo inayoongoza kwa mauzo ya bidhaa zenye thamani kubwa nje ya nchi na ndiyo sekta inayoongoza kwa kuingiza nchi yetu fedha za kigeni. Hii inaonekana kuwa ndiyo sekta inayovutia wawekezaji. Hivyo basi, niungane na mwito wa kiongozi wetu Mheshimiwa Rais Magufuli kuwakaribisha nchini mnaofuatilia kongamano hili na wengine wenye nia ya kuwekeza nchini Tanzania kuja kuwekeza kwenye sekta hii inayokuwa kwa kasi na kutoa faida kubwa. Ndugu washiriki, Tanzania kama nilivyosema ina utajiri mkubwa wa madini. Tuna madini mbalimbali ya vito pamoja na madini mengine ikiwemo dhahabu, fedha, almasi, shaba, chuma, bati, nickel, ruby, tsavorite, spinel, emeralds, sapphire na mengine mengi. Aidha, tuna madini gesi aina ya helium ambayo yanakadiriwa kuwa na futi za ujazo bilioni 138 kwenye bonde la Ziwa Rukwa. Madini haya kama tutayachimba yatatumika duniani kwa miaka 20 ijayo. Na hiyo ndio deposit ya kwanza tuliyoiona. Inawezekana kabisa kuna deposits nyingine ambazo tutaziona. Tunayo pia madini adimu yenye thamani kubwa duniani kama vile tantalite, titanium, tungsten na kadhalika. Zaidi ya hapo, sisi ndio taifa pekee duniani lililobarikiwa na Mwenyezi Mungu na madini ya Tanzanite. Hakuna nchi nyingine yoyote yenye madini haya. Tanzania oye! Hii ndiyo sababu kila siku Mheshimiwa Rais wetu anasema Tanzania sio maskini, sisi ni matajiri. Ni namna tu tunavyoweza kutumia rasilimali zetu na zikaleta utajiri ndani ya nchi. Sasa ni azma ya serikali kuona kuwa nchi yetu inanufaika na madini haya na wawekezaji wanapata manufaa kwa kuwekeza nchini. Kupitia shughuli za madini, serikali inapata manufaa kutokana na kodi, tozo, ajira, lakini pia manunuzi ya huduma zinazotumika kwenye migodi, lakini pia mishahara kwa wafanyakazi wa Tanzania walioajiriwa kwenye migodi. Ni wajibu wetu kuhakikisha kuwa shughuli za uchimbaji, uchenjuaji na uchakataji wa madini zinasimamiwa vizuri ili tuweze kunufaika na madini yetu sambamba na wawekezaji kupata faida ya uwekezaji wao. Tumeshuhudia sekta ya madini ikiendelea kukua mwaka hadi mwaka na kuongeza mchango wake kwenye pato la taifa kama alivyosema Mheshimiwa Waziri hapa, na takwimu amezisema vizuri. Ni matumaini yetu kuwa sekta ya madini itazidi kukua na kuongeza mchango wake ipasavyo kwa kuwanufaisha wananchi waliopo katika maeneo madini hayo yanakopatikana. Vile vile, kufikia mwaka 2025 tunatarajia sekta ya madini itatoa mchango unaofikia 10% katika pato la taifa. Hii nayo tumeelekezwa kwenye dira yetu, lakini pia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi imetuelekeza ifikapo mwaka huo sekta hii iwe imetoa mchango huo au zaidi. Kwa hiyo tunajielekeza katika njia hiyo. Aidha, mwaka huu wa fedha, mwaka 2020/21, Wizara ya Madini imepangiwa kukusanya shilingi bilioni 526.7 ambayo ni sawa na wastani wa shilingi bilioni 43.89 kwa mwezi. Takwimu zinaonyesha kuwa katika kipindi cha mwezi Julai 2020 hadi Januari 2021, Wizara ya Madini imeshakusanya kiasi cha bilioni 360.74 sawa na asilimia 117 ya lengo la kipindi hiki. Pamoja na ufanisi huo, mwenendo wa ukusanyaji wa maduhuli nao ndani ya kipindi cha miaka mitano umekwenda kwa kukua. Maduhuli yameongezeka kukusanywa kutoka mwaka 2015-16 hadi 19-20 makusanyo yalikuwa ni shilingi bilioni 270 kwa miaka ile 15 na 16, na hadi kufikia 19-20 makusanyo ni bilioni 528. Kwa mnaweza mkaona ukuaji wa sekta ya madini. Hivyo ni matarajio yetu kuwa, Mheshimiwa Waziri, makusanyo mliopangiwa kwa mwaka huu nayo yatapita pale ambapo mmepangiwa. Takwimu hizi zinadhihirisha namna sekta ya madini ikisimamiwa vizuri inavyoleta manufaa makubwa sana kwa taifa letu. Ndugu zangu washiriki, mtakumbuka wakati Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akifungua Bunge la 12, pamoja na mambo mengine alitilia sana mkazo uendeshaji wa sekta ya madini kwa mujibu wa ilani yetu ya uchaguzi na dira ya maendeleo ya taifa letu. Alisema uendelezaji wa sekta ya madini uende sambamba na ukuaji wa uchumi wa sekta nyingine kupitia ufungamanishaji wa sekta hii na sekta nyingine za kiuchumi, pamoja na kutengeneza ajira kwa wananchi. Ni matarajio yangu kwamba kongamano hili litaibua fursa mbalimbali za uwekezaji katika sekta ya madini zenye mafungamano na sekta nyingine. Kwa vile vyumba vilivyoahidiwa na Katibu Mkuu hapa, naomba muende mkajadili hilo, jinsi ya kuibua mambo ambayo yatafanywa ndani ya sekta madini, lakini yatafungamana na sekta ya viwanda, yatafungamana na sekta ya biashara na sekta nyingine zinazoendana na sekta ya madini. Mheshimiwa Rais kwa mara nyingine alisisitiza suala la uendeshaji wa sekta ya madini kiuchumi katika hotuba yake wakati wa utiaji saini wa makubaliano ya uchimbaji wa madini ya nickel kule Kagera. Alisema na ninanukuu, "Naendelea pia kusisitiza kuwa tumechelewa sana kunufaika na rasilimali madini ambazo tumejaliwa na Mwenyezi Mungu. Nataka kwa kushirikiana na wadau wengine tuendelee kuchukua hatua madhubuti kuhakikisha kuwa sekta ya madini inaendelea kuwa na mchango mkubwa katika maendeleo ya kiuchumi, kijamii kwa nchi yetu." Mwisho wa kunukuu. Ndugu zangu washiriki, ni dhahiri kwamba nchi nyingi za Afrika ikiwemo nchi yetu kwa kipindi kirefu hazikunufaika ipasavyo na uwepo wa rasilimali madini. Hii ilitokana na changamoto zifuatazo. Moja, udhibiti mdogo katika usafirishaji madini ghafi kwenda nje. Lakini mbili, wizi na utoroshaji wa madini. Tatu, kukosekana kwa viwanda vya kuongeza thamani, na nne, kukosekana kwa masoko. Changamoto ambazo Mheshimiwa Waziri aliposimama hapa zote karibu alishasema kwamba tumezifanyia kazi na kazi inaendelea. Hatua zilizochukuliwa kupitia marekebisho ya sheria ya madini ya mwaka 2017 ni kuimarisha ushiriki wa nchi, state participation, na wananchi, yani local content, katika mnyororo wa thamani na uchumi wa madini. Pia kuzuia usafirishaji wa madini ghafi kwenda nje ya nchi. Kwa mfano, mwanzo tulianza na kuzuia makontena ya makinikia, makontena maarufu ambalo jina liko mpaka leo, mambo ya ufisadi fisadi na yenyewe yanaitwa makinikia. Lakini badala yake tulihakikisha kwamba madini yale yanawekwa thamani au uwekaji wa thamani unafanyika hapa nchini kwa kuhamasisha ujenzi wa viwanda au kiwanda cha uchenjuaji. Lakini pia tulianzisha minada ya masoko ya madini nchini kuwawezesha wachimbaji wadogo na wakati kupata masoko ya uhakika na kuepuka utoroshaji kwa kisingizio cha kwenda kutafuta masoko nje. Na sasa wachimbaji wa nchi jirani wanakuja Tanzania kuuza madini yao. Hiyo ni hatua nzuri sana. Vile vile tuliendelea kuimarisha usimamizi na udhibiti wa sekta kwa kuanzisha Tume ya Madini ambayo tumeisuka upya na kuiwekea mazingira ya kushirikiana na mamlaka nyingine katika kuhakikisha nchi yetu inanufaika ipasavyo na rasilimali hizi. Ndugu zangu washiriki, ni vyema kutambua kwamba mabadiliko hayo ya sheria au sheria ya madini hayakuwa na lengo la kuwaonea wawekezaji, bali kuweka mazingira yenye kutoa taswira yenye uwiano katika mgao wa mapato kwa pande zote mbili, yani win-win situation. Hii inathibitishwa na makubaliano ambayo kama alivyosema Mark Bristol tulioingia na Barrick, na kwamba sasa biashara inakwenda vizuri, hakuna upande unaolalamika, serikali inapata, wawekezaji na wenyewe wanapata. Na ni matumaini yangu au yetu kwamba wale wengine tulioingia nao ubia nao tutafanya biashara kama tunavyokwenda vizuri sana na Barrick. Huu ni ushahidi tosha kwamba nchi yetu ina nia njema na wawekezaji Kama wadau wa maendeleo, na tunaahidi kuendelea kushirikiana na wawekezaji wote wa ndani na nje ili kufanikisha kukua kwa uchumi na maendeleo ya taifa letu. Ndugu zangu washiriki, serikali pia inatambua na kuthamini mchango
Ambazo jumla ya washindi ni 38 kwa maana ya kwanza mpaka watatu, lakini kwa sababu ya muda wako tutaomba ututolee zawadi katika makundi 7 kwa washindi wa kwanza tu. Wale washindi wengine wote zawadi zao zitatolewa katika tukio maalum ambalo ni usiku wa leo, ambayo imeanzishwa inaitwa Usiku wa Madini, na itakuwa hivyo katika mikutano yote ijayo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba tuanze.
Lo. Naam, zoezi sasa linakaribia kuanza. Wenzetu wa jeshi la polisi mjiandaa hiyo brass band kwa ajili ya fanfare pale washindi wanavyotajwa, na tuwapigie makofi washindi pale wanavyotajwa. Wote sisi tu washindi, lakini hawa taji wa matakwa yote ya sheria ya madini sura 123.
Na mshindi ni Bwana Gabriel Sendeu Leiza wa madini ya Ruby.
Tumpigie makofi mengi sana popote pale ulipo. Ile kule anakuja. Washindi wote watakuja huku upande wa podium ndio watakapopandia kwa ajili ya kuja kuchukua zawadi. Karibu haraka haraka. Haraka haraka, tunaendelea kuchukua tahadhari. Hakuna kupeana mikono unamsalimia tu mheshimiwa kiongozi na unapokea. Tupige makofi. Oh, asante. Makofi tena kwa mara nyingine. Haya, asante. Kundi linalofuata, Mheshimiwa Makamu wa Rais, aweze kufanya vizuri zaidi kama yeye na zaidi yake yeye. Anapanda sasa hapa juu kwenda kupokea zawadi yake hiyo. Makofi, makofi, makofi tena. Modevite, na imetengenezwa na kituo cha TGC Arusha hapa hapa nyumbani Tanzania. Asante. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunakwenda kundi namba 4, wajibu wa makampuni ya madini katika kutoa huduma kwa jamii zinazozunguka migodi, corporate social responsibility. Naam, anafika pale kwa Makamu wa Rais. Makofi mengi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunakwenda. Haya, tumpigie tena makofi.
Makofi, makofi mengi sana mabibi na bwana.
Hongereni sana Geita.